Mwaka 1992 sheria ya mabadiliko madogo ya katiba, zile minimum reforms, na muswada wa sheria mpya ya uchaguzi zinaweza zikapelekwa bungeni kwenye session moja. Jenerali atakumbuka 1992 alikuwa mbunge jenerali, kwa wale vijana ambao mlikuwa mjui. Jenerali alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwenye Hansard niliona alichangia muswada ule. Miswada ilipelekwa kwa pamoja, muswada wa mabadiliko ya katiba kwa ajili ya kuruhusu vyama vingi na muswada wa vyama vya siasa kwa pamoja, na ikajadiliwa kwa pamoja, na linawezekana, na yote yanawezekana. Hakuna sababu ya kuchelewa, tufanye mageuzi sasa ili ndani ya mwaka huu tuwe na sheria mpya ya uchaguzi, mwakani tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uhuru na haki, na mwaka 2025 tufanye uchaguzi mkuu wa huru, haki na unaoaminika. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru. Hebu tusikie kwa kaka. Makofi yanaruhusiwa, haina shida ukiguswa na point. Hebu tumsikie kaka Faustin Sungura kutoka NCCR Mageuzi. Unasemaje, nini tufanye ili tuweze kuboresha chaguzi zetu hizi mbili zinazokuja? Karibu.
Asante sana mwezeshaji Anahenga, lakini nimefurahi umekuwa nasikia jina lako, nitamani kukuona na leo nimefurahi nimekuona. Ndugu mwezeshaji, kama walivyosema wenzetu na kama inavyoeleweka, mwaka 2009, mwaka 2014 palifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2010, mwaka 2015 pia palifanyika uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, wawakilishi, wabunge na madiwani. Na mwaka 2019 na mwaka 2020 wadau wote hatuko kwenye ubishi mkubwa kwamba kilichofanyika mwaka 2019 na mwaka 2020 sio uchaguzi. Hatuko kwenye ubishi mkubwa kwamba 2019 na 2020 kulifanyika uchaguzi. Sasa tunaulizwa hapa, nini kifanyike ili kufanikisha uchaguzi wa 2024 na 2025? Sisi katika chama chetu tunasita kusema nini kifanyike, kwa sababu rejea ya karibuni haituoneshi kwamba kuliwahi kufanyika uchaguzi katika miaka ya karibuni, kwa maana 2019 na 2020. Pamoja na mazonge yote hayo, hatuwezi kuzuia 2024 ije, hakuna mtu wa kuzuia. Hatuwezi kuizuia 2025 ije, hatuwezi kuzuia. Lakini pia hatuwezi kuzuia 2024 au 2025 kufanyika kilichofanyika 2019 na 20. Hatuwezi kuzuia. Lakini tunatamani tufanye uchaguzi. Tunafanyaje? Hapa nitamrejea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Freeman Aikaeli Mbowe, wakati anahutubia mkutano mkuu wa uchaguzi katika ukumbi wa Mlimani City mwaka 2014, Mbowe alisema, hatuwezi kufikiri mambo mema mapya kama tutaendelea kufikiri mabaya ya zamani. Kauli ya Mheshimiwa Mbowe. Hatuwezi kufikiria mambo mema mapya kama tutaendelea kufikiria mabaya ya zamani. Lakini pia aliyepata kuwa mwenyekiti wa NRA Rashid Mtuta, kabla ya mauti kumfika tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2015, Mtuta alisema vita yote huwa inapiganwa msituni, lakini majadiliano hufanyika mezani na vita ikaisha. Kwa hiyo mkutano huu umekutanisha wadau wote muhimu wa uchaguzi ambao kwa umoja wetu tunaweza tukasema nini kifanyike ili basi uchaguzi wa 2014, 24 na 25 ufanyike. Tunaweza tukakubaliana
Mapendekezo yako kwa Faustin, nini kifanyike sasa?
nini kifanyike. Aliyepata kuwa waziri mkuu wa Uingereza mwanamke Margaret Thatcher alipata kusema, ukitaka kufanya jambo lolote muulize mwanaume. Narudia, ukitaka kufanya jambo lolote muulize mwanaume, lakini ukitaka jambo hilo lifanyike muulize mwanaume. Sasa mazingira ya Tanzania ya sasa na ya enzi ya Margaret Thatcher yanafanana. Thatcher alikuwa ni mwanamke na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, mtu wa kumuuliza yupo. Nasema hivi kwa sababu tunazungumzia sheria za uchaguzi, katiba, haya yote 2019 yalikuwepo, 2020 yalikuwepo, lakini jamaa kama alivyosema Profesa Lipumba jana, jamaa aliamua nafanya uchaguzi sitaki. Na mlio kilichofanyika kwamba alichosema Mama Thatcher tukichukue kama kilivyo, tumuulize mwanamke wa sasa na jambo hilo litafanyika. Asanteni kwa kutusikiliza.
Asante sana. Mwanamke yupo, sasa mwanaume ndio sijajua ni yupi wa kumuuliza. Naomba kaka yangu Reginald Munisi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia utuongoze nini kifanyike, tumuulize mwanamume, mwanamke au tunafanyaje ili tuweze kuboresha zaidi uchaguzi. Karibu.
Nashukuru sana. Ninazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa taifa ambaye angependa sana kuwa nasi lakini ameshindwa kufika. Kwa hiyo anawaletea salamu nyingi sana na anawatakia kila laheri na mafanikio kwenye dialogue hii.
Nitazungumza mambo machache na nitajaribu kutokudwell kwenye tulipotoka. Jambo la kwanza ni kuhusiana na swala la katiba na sheria kwa ajili ya kuwezesha uchaguzi wa 2024-2025. Kama alivyosema Mheshimiwa Zitto, kuna many avenues zimetoa mapendekezo yao, na sisi kama Chadema tulitoa mapendekezo yetu, na katika mapendekezo yetu ya mchakato wa katiba ambao unaweza kukamilika kwa haraka, fakta kubwa ambayo tuliingiza na kuipendekeza ili tusifeli tena kama tulivyofeli, maana tushajaribu mchakato mara nyingine, ni kwamba mara hii mchakato utengeneze chombo kinachoitwa reference group, chombo ambacho kitamhusisha rais, viongozi wakuu wa vyama vya siasa, viongozi wa kidini, private sector, civil society na kadhalika, ili pale ambapo kunatokea mkwamo tuwe na chombo ambacho tunaweza kwenda kuwapelekea mvutano wetu ni nini, ili mchakato mara hii usikwame. Na niseme tu kwa mapendekezo ambayo tuliyatoa na tumekuwa tukijadiliana na serikali, tunaamini mchakato huo kama sheria ingepelekwa mwezi huu wa 9 kwenye bunge hili, huo mchakato unawezekana kabisa kufanyika ukakamilika, tukapata tume huru, tukapata muundo mpya wa tume, namna mpya ya tume kupatikana, pamoja na mambo mengine yote ambayo tungeyataka kuhusiana na uchaguzi, including 50-50 kwa maana ya uwakilishi kwenye bunge. Sasa hiyo ni route moja. Route ya pili, kama alivyosema Mheshimiwa Zitto, inawezekana ikachukua muda. Route ya pili ambalo pia tulikuwa tumelipendekeza kwamba kama tunaenda kufanya kura ya maoni, lazima tufanye kura ya maoni na tume ya uchaguzi ambayo tunaiamini. Na options zilikuwa mbili tu. Either tutengeneze chombo cha separate cha kusimamia kura ya maoni, au tufanye mabadiliko makubwa ya katiba ili tume iweze kuwa huru. Sasa best route kwa hatua tuliyofika, lazima tuguse katiba ya 77 kama tunafanya serious reforms. Muundo wa tume huwezi kuugusa kwa sheria. Uhuru wa tume, nani anateua, nani anawafukuza kazi na kadhalika. Wanafanyaje delimitation ya mipaka ya uchaguzi? Wanapewa ruhusa na nani? Wanaweza kushtakiwa au hawawezi kushtakiwa? Maanake kwa mazingira yalivyo sasa hivi uchaguzi, nikienda kuchukua fomu, na ilitokea mwaka 2020 2019, nikanyimwa fomu, nimeondolewa opportunity yoyote ya kwenda mahakamani kushtaki. Kinachoweza kuhojiwa ni kitu kimoja tu kuhusiana na tume, matokeo ya uchaguzi kwa ya wabunge, wa rais wala hawezi kuhoji. Kwa kuna fundamental contradictions za kuziondoa kwanza kwenye katiba, ndipo tuende kwenye sheria, na kama alivyosema Mheshimiwa Zitto, naye nitaungana naye mkono kwamba sheria isiwe tu ya uchaguzi mkuu, iguse pia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo swala hili la reforms na hili nimesikia Mheshimiwa Zitto akisema kwamba unaweza kupeleka zote mbili kwa wakati mmoja, sijui itafanyikaje, lakini nadhani lazima tuanze na katiba ili ikishasainiwa hiyo kwamba tumepitisha mabadiliko haya ya katiba, ndipo ifanyike comprehensive drafting ya sheria na comprehensive amendment ya baadhi ya sheria. Manake mambo ambayo yatakayoguswa na ya kukubalika, naamini hata athiri sheria ya uchaguzi tu au sheria ya vyama vya siasa peke yake, itaathiri sheria ya matumizi ya uchaguzi, itaathiri sheria ya serikali za mitaa, itaathiri sheria za polisi, itaathiri sheria zingine nyingi. Kwa hiyo hilo la kwanza, kufanya fundamental changes za kikatiba kisha za kisheria za kuhusu uchaguzi. Jambo la pili, tume yetu ilisimamia uchaguzi 2020 na nadhani hatuna haja kuelezea sana. Ulikuja ujumbe wa Umoja wa Mataifa, serikali iliomba waje na kufanya needs assessment na wameshatayarisha ripoti yao. Kwa taarifa tulizonazo na ambazo zinaleta mashaka kidogo, ni kwamba serikali imeingia baridi kukubali msaada ambao unapendekezwa utolewe kuiwezesha tume iweze kusimamia uchaguzi. Tukificha maradhi, tunajua kwamba tume yetu mwaka 2020 kwa kweli kama unasema ilikuwa na capacity, nitashangaa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuijengea uwezo tume ya uchaguzi, na kwa sababu tunapendekeza new structures kwamba tume ifike mpaka kule chini, Lazima tutahitaji msaada. Na la pili, tukubali uangalizi wa ndani na wa nje, ili this time around kuwe na macho mengi mno yanatazama, ili kulazimisha watu wafate sheria. Hilo la pili. La tatu na la mwisho, ili ni mengine labda nitaongea baadaye. Kwa yaliyotokea 2019 na 2020, watu hawana imani na mchakato wa uchaguzi, na kitakachotokea inawezekana 2024, 2025 watu wakaona hamna sababu ya kwenda kupiga kura. Lazima civic education ifanyike kubwa sasa, na hii haiwezi kufanywa na vyama vya siasa tu, manake wengine kama Chadema tunajaribu kuwapa watu moyo kwamba tunapoenda huko kutakuwa na uchaguzi. Civic education iwe ni asasi za kiraia, iwe ni vyama vya siasa, iwe ni mashirika ya dini, wadau wanaohusika na civic education lazima tuanze sasa, ili watu waweze kujua kwanza umuhimu wa uchaguzi. Manake ni kama vile 2019 2020 unaambiwa uchaguzi sio muhimu, umuhimu wa uchaguzi. La pili, roli yao kwenye uchaguzi, ili waweze kujitokeza kuja kupiga kura, kusikiliza kampeni. Lakini la muhimu zaidi, watu waweze kujitokeza kugombea wakijua kwamba nikigombea nina chance kuchaguliwa kwa kura, lakini sio kwamba nitafanyiwa figisu ndani ya chama au nitafanyiwa figisu nje ya chama. Nashukuru sana.
Asante sana. Umeongelea reference group. Nadhani nitakurudia baadaye. Hii reference group inafanyaje kazi? Kuna labda kuna nchi fulani ilishafanya hivi au labda ni ubunifu tu wa chama chako na inafanyaje kazi, inateuliwa na nani? Lakini pia itakuja kwa swali la watu wote, mtakuwa kuna respond. Nimeona mara nyingi watu wa siasa wamekuwa mkisema tume huru, tume huru, tume huru. Hii tume huru huwa inakuwaje? Yaani mtu sisi wananchi wa kawaida mtueleze tume huru inatokana na nini, inafanyikaje, itapatikana vipi tume huru na itafanya kazi chini ya nani na nani ataifinance hii tume huru ili tuweze kweli kupata hiyo tume huru. Tunaomba mtatupa practical kabisa kwamba inatakiwa ipatikane kwa namna hii na hii na hii ili sisi wananchi tuweze kujua ni jinsi gani hata tunapotetea hata watetezi wa haki za binadamu tunajua kwamba tunataka tume itokane na hivi na hivi. Naomba mtanijibu wote kwa pamoja, lakini swala reference group utanijibu baadaye. Sasa hivi tumsikilize kaka yangu kutoka CCM, Bwana Anamringi Macha. Nini kifanyike? Nini kifanyike ili tuweze kuboresha? Umesikia mengi kuhusu sheria, kuhusu katiba, kuhusu reference group na vitu vingine, kuhusu kumsikiliza mama na kumsikiliza baba. Hebu tusikilize nyewe mnasemaje. Karibu.
Nakushukuru sana ndugu mwezeshaji, na kwa vile umesema muda sio rafiki sana, basi naomba niende moja kwa moja kwenye hoja ili niweze kutumia muda huu vizuri. Nini kifanyike kuboresha uchaguzi? Mimi maelezo ya mada ningewaomba sana kwamba sidhani kama ni jambo jema sana kama tutasema nini kifanyike kama vile hakijafanyika kitu. Pengine tukubali kwamba nini kiendelee kufanyika. Nataka kusema hivyo kwa sababu kwanza kuwepo kwetu sisi hapa tulivyokaa hapa ni jambo moja ambalo limeshafanyika, tena jambo kubwa sana, kwa sababu vyama 19 vyenye lengo moja kukutana kwa namna tuliyoko hivi sasa hivi, kwa namna iliyo ya uhuru, kwa sababu wala hakuna vyombo vya ulinzi viko hapa ni kwamba tuna hatua kubwa ambayo tumekwisha kuipiga katika maandalizi ya huko tunakotaka twende kufanya. Sisi kama unavyosema kukutana hapa vyama 19, tukubali kwamba kuna jambo limefanyika. Timu zilizoko katika ligi moja zingeweza zinapokutana alafu ndio zirudi uwanjani kuwania kombe moja, katika kujadili sheria nzuri za kuzingatiwa wakati wa mchezo, ni hatua ambayo imekwisha kufikiwa. Lakini jambo la pili ni sasa kusema kwamba wote hapa tangu tunajadili jana mpaka leo tumeafiki kwamba tuna refa ambaye wote tunamwamini. Mimi nafikiri hakuna hata mmoja ambaye amekuwa na mashaka juu ya refa anayetuongoza.
kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hili ni jambo lingine, timu kuingia uwanjani zikiwa hazina mashaka na refa. Na kwa hiyo wajibu wetu ni kujitahidi tu sasa kufanya mazoezi katika kutafuta kombe hilo, kwa kuwa mashaka ya usimamizi hayapo, lakini kuzingatia. Mimi nafikiri nini kifanyike, tulisema jana hapa. Na kwa tunachotakiwa sasa ni kwenda kuonyesha ile dhamira ya kweli. Dhamira ya kweli, utashi tuliouelezwa hapa. Mimi sina pingamizi na yote yaliyozungumzwa na wenzangu hapa, ni ile dhamira. Lakini jana yule mwezeshaji alianza kwamba ili tutoke hapa tukiwa wa kweli lazima turidhiane. Na moja ya mambo ambayo yametupa shida au changamoto ni kutokuridhiana. Lakini tunapotaka maridhiano ni lazima tujadiliane. Na ili tuweze kujadiliana lazima tuwe tunakutana. Jana tulisema kwamba vikao hivi pengine viwe vya TCD au vyama vya siasa visiwe vya kukutana pengine mara moja kwa mwaka au mara moja kwa kipindi fulani. Tuwe tunakutana mara kwa mara. Lakini lazima tukubali basi tunapoitana tukutane. Tukutane wote ili tujadili. Na tukitoka hapa tukatekeleza yale tuliyojadiliana. Lazima tukiri kwamba tuna changamoto katika eneo hili. Na kwa mimi ningeomba kwamba wenzangu tulioko vyama 19 hapa tunapokutana tupate nafasi ya kukutana tujadiliane. Ikitokea kuna kukutana alafu tusikutane, nafikiri jambo hili linakuwa sio sahihi. Tukifanya marejeo ya katiba inayosema sasa hivi, tunasema ile katiba ya 2012 mpaka 14 kuna mahali iliachwa. Kwa nini iliachwa? Jana hapa nafikiri katika maongezi tulitaka kushikana uchawi hapa. Wengine wakasema kuna watu walikuja na katiba yao mfukoni wakataka iwe ndio katiba, sisi wengine tukaikataa. Wengine wakachomoka pale wakaunda taasisi nyingine wakisema hii ndio. Ndio tukafika pale hatukuridhiana. Sasa mimi nafikiri pengine kama kulikuwa kuna upungufu wa usimamizi au upungufu wa refa, kipindi hiki tumeshakubaliana. Ndugu Sungura ametoa maelezo hapa na hisi wote tutakuwa tumeyasikia. Tunaye refa, tutumie nafasi hii. Lakini tumeongea juu ya swala la katiba kama moja ya msingi wa kutupeleka kwenye uchaguzi ulio bora, na tukakubaliana kwamba wote hapa mchakato wa katiba ni tofauti na kitabu cha hadithi. Na kwa hiyo unaweza ukachukua muda, lakini hata kama muda huo utachukulika, tumekubaliana hapa kwamba tutumie taratibu zile za kufanya marekebisho ya katiba katika ya sheria zetu ili zikidhi ule uchaguzi. Lakini hata kama ni hayo yamekwisha fanyika, baadhi ya mambo yamekwisha fanyika. Yale mazuio ya kufanya mikutano yalielezeka kama ukiukaji wa sheria. Nafikiri yametoka. Juu ya swala la katiba mpya ni pamoja na wananchi hao ambao tunataka waje wakapige kura kuhusu hiyo katiba. Nafikiri ni msingi. Pengine nakubaliana na kwamba je, ni kwa muda gani au ni kwa uchelewefu gani au ni nani wafanye hayo. Hilo ni jambo ambalo mimi nafikiri tunaweza kujadiliana. Lakini swala la elimu hatuwezi tukaliacha pembeni, pamoja na elimu za maeneo mengine yanayohusu maandalizi ya kuelekea kwenye kuboresha uchaguzi wa 24 na 25.
Kaka Macha. Asante sana Kaka Macha, umeongea kitu kizuri sana cha utashi. Utashi. Kwenye vitabu vya dini wanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwamba imani ndio ule utashi, unataka kufanya kitu, lakini bila matendo inakuwa kama hiyo imani haipo. Sasa kwenye swala hili la elimu, kutoa elimu, nalifananisha na kama tunataka kufuta syllabus, sisi walimu unataka kufuta syllabus, uje na syllabus nyingine. Je, utawafundisha watu syllabus ya mwanzo wamalize ndio ufundishe nyingine? Maanake mpaka umefikia kusema syllabus hii tunaifuta, maanake umeona ina changamoto. Kwa nini unawafundisha tena wanafunzi wamalize wahitimu afu ndio waanze syllabus mpya? Kwa hiyo hapo inaleta kidogo mchanganyiko kwamba utashi kweli upo, Kwenye hiyo katiba mpya? Swali lako la nyongeza alafu tuende kwa chama kingine.
Mimi nafikiri utashi upo, ni wote tunatakiwa.